Wakati ambapo mchezo unafika tamati kwa dakika 90, ni busara sana ama ni jambo la heri kuwasikiliza mashabiki wa timu husika ambayo imepata ushindi na timu pia iliyofungwa kufahamu hisia zao kwenye kile ambacho kimetokea uwanjani dakika 90. Wana maoni gani kwa timu zao? Ikumbukwe mashabiki ndio watu ambao wanaweza kuzungumzia timu yao kwa lolote linaloendelea kwa wakati wowote. Kwa haijawahi kuwa ngumu. Mimi ni Hussein Mchomvu, naitwa Diego, niko na Albert Mringo. Huyu ni CMJR Akilimali Makame. Sasa hivi tunakuita CMJR kama ulivyoomba. Kaka, hali yako?
Poa, mambo vipi?
Mimi mzima, wewe?
Kama kawaida.
Mara mwisho tunakutana uliniambia wewe ni mchambuzi, sasa hivi umejipata pasina ubabaishaji wote, wewe ni mchambuzi. Nichambulie. Hivi kwanza Makame aliwaambia nani ukiwa mchambuzi lazima uanze
Hiyo inakuja hiyo ni yani kama tuseme kama ufunguo vile wa kwenda kwenye jambo husika. Kwa hiyo huu ni kama ufunguo wa kwenda kwenye jambo husika. Kwa hiyo mwenyewe anafungua kusema inakuja automatic. Sio kama labda unajifunza. Inakuja automatic.
Hebu ipige tena.
Niulize.
Sawa. Umetazama mchezo leo, Fiston Mayele hajacheza. Kwenye washambuliaji wa mbele Kennedy Musonda na Clement Mzize wameanza. Makame, umewaonaje washambuliaji hawa na timu na imechezaje pasina kuwa na Fiston Mayele ndani?
Unaweza ukaona ni kwamba mchezo ukiangalia wachezaji walioanza wa Yanga, kulikuwa kuna changamoto moja ambayo ilikuwa inatugharimu kipindi cha kwanza kama timu Yanga. Unaweza kuona mpira unacheza Mudathir Yahaya na mpira unacheza Salumu Abubakar Sure Boy, mpira unacheza Kennedy Musonda, lakini pia Clement Mzize. Ilikuwa ni ngumu sana kupata goli kwa sababu walikuwa wanacheza mpira unaofanana. Musonda alikuwa akishika mpira na dribble, anakimbia na mpira, anapokuja kugeuka au ni mpira upeleke wapi, na kina Kevin Ondani pale nyuma wakawa wanaweza kuwafanyia marking vizuri kabisa. Wanaweza kuwapola mipira kirahisi na mipira ilikuwa inapotea kwa sababu kila mchezaji alikuwa akai kwenye nafasi yake. Lakini mwalimu kutokana na upana wa kikosi chake akaona madhaifu yale, akaweza kurudi na wachezaji wengine kipindi cha pili ambapo alimuingiza Stephane Aziz Ki, lakini pia aliingia Jesus Ducapel Moloko. Ni kwa lengo la kwamba Kennedy Musonda akampeleka pembeni kwa sababu ana speed na mikimbio mizuri, kwa hiyo hakuweza kumtoa, alimwacha akamweka pembeni, lakini Stephane Aziz Ki akaja kucheza kwenye nafasi ambayo alikuwa anacheza Mudathir Yahaya basi, ambapo Stefan ana utulivu mkubwa na anaweza kutunza mali, lakini pia pasi yake huwa inakuwa na hatari zaidi kuliko matarajio ya wapinzani. Kwa hiyo ameingia akaweza kumpigia Moloko mipira kwenye njia ya kukimbia ile. Amemwekea kwenye njia kama mara nne. Moloko akawa anapata urahisi wa kukimbia, wa kuweza kupiga cross, lakini pia akakimbia. Kuna goli ambalo amelifunga Moloko lile. Watu wengi wachezaji, mashabiki, wachezaji pinzani, benchi la ufundi, uwanja mzima tulikuwa tunajua atacheza V-pass, lakini alimchungulia golikipa, ambapo golikipa naye akili yake ilikuwa kwa yule striker anayekuja mbele pale kwa Clement Mzize, akapata mwanya mdogo akaweza kufunga goli zuri sana pale pale alipotoka, akaweza kufunga goli zuri kweli kweli.
Pale pale padogo.
Nimeangalia nikagundua kitu kimoja, huyu Jesus Ducapel Moloko atakuwa ni shabiki wa Arsenal kwa sababu yale magoli huwa anayafunga Gabriel Martinelli ndo anaweza kufunga magoli kama yale.
Kwa jicho la uchambuzi umegundua hilo.
Nimegundua kwa jicho la uchambuzi kama Jesus Ducapel Moloko, naomba mkamuulize, atakuwa ni shabiki wa Arsenal. Mimi nina uhakika kwa asilimia 88.9 Jesus Ducapel Moloko atakuwa ni shabiki wa Arsenal.
Ni asilimia 89 hizo.
89 atakuwa ni Arsenal kwa sababu yale magoli anayoyafunga sio mara ya kwanza. Nakumbuka mchezo wa kimataifa dhidi ya Real Bamako alifunga goli kama lile. Na Martinelli amekuwa akifunga mara kwa mara magoli kama yale. Ni wazi Moloko huyu ni Arsenal, na ndio maana anafanya vitu vinavyoendana na Arsenal. Ana mpira mkubwa, lakini pia Nabi ni kocha mkubwa, ni kocha mzuri. Man of the match mimi leo nampa Nabi kwa sababu yule ni game changer. Ameweza kuchungulia mchezo, madhaifu akayaona kama nilivyokuwa naona mimi, akaweza kuyafanyia kazi. Amerudi kipindi cha pili, ametufurahisha wananchi. Tulikuwa tunampiga hata goli 7 Geita, lakini kwa sababu Geita wachongi tumapiga 3 zinatosha, inshallah zibaki mechi chache tuweze kuwa mabingwa. Takriban kama chache hivi, kichambuzi kama tatu.
Tatu, sio kama mechi tatu.
Ni tatu.
Kwenye hizo tatu Makame, Mnyama Simba Sports Club yuko hapo. Mechi inayofuata Young Africans dhidi ya Kagera Sugar, inayofuata tena dhidi ya Simba Sports Club. Zote zitapatikana alama 9 hizo, mwananchi aweze kutangaza ubingwa.
Ukiacha ushabiki, ukirudi kwenye jicho la uchambuzi, ni kwamba la uchambuzi ni kwamba nikiangalia namna Yanga wanavyocheza na kikosi chao, alafu nikirudi nikiangalia namna Simba wanavyocheza na kikosi chao, ni wazi kabisa utakuja kuwa mchezo mgumu, lakini pia utakuwa mchezo wenye magoli mengi, kwa sababu sioni dalili za Simba kuweza kuwazuia Yanga.
Jicho la tatu sasa hilo.
Hapa nazungumzia upande wa katikati ya kiwanja. Naangalia viungo wa Simba, kuna Kanuti, kuna Mzamiru Yassin, lakini pia kuna Sawadogo. Lakini nikirudi upande wa Yanga naona kuna Shua Boy, kuna Mudasiri, kuna Yannick Bangala, kuna Khalidi Aucho. Ni wazi ukiangalia tu hawa wachezaji namna wanavyocheza na uwezo wao, Simba atakwenda kuelemewa hii game. Na huenda Simba ndio ikawa game yake ya kwanza kupoteza magoli mengi zaidi kwenye dabi tokea ameanza kucheza dabi kutokea miaka hiyo wazaliwe. Yeah.
Pointi tatu za leo zina nguvu kiasi gani kwa mashabiki wa Young Africans, kwako pia Makame?
Kwanza zina nguvu pande nyingi, engo tofauti. Yanga kwanza tumetoka kimataifa, tumeuacha msimamo sehemu salama, tumerudi kwenye ligi kuu NBC. NBC pia tunaendelea kuweka msimamo salama salimini. Kwa hiyo kila tunapotoka Yanga tunaacha mambo salama. Ukiangalia ile Azam Sports Federation iko sehemu salama, tuko sehemu salama maana ni robo finali. Ukija kuangalia NBC tunaongoza kwa tofauti ya pointi 8, ni sehemu salama. Ukienda ukiangalia kwenye michuano ya kimataifa, makombe makubwa yale, michuano ya Afrika, unakuta tuko sehemu nzuri kabisa kwenye msimamo na tuna faida ya kuwa na michezo miwili nyumbani, ambao mmoja tushaucheza na mmoja tunakuja kumaliza dhidi ya US Monastir ambaye ukiangalia kimahesabu, ukiangalia namna wanavyocheza, wanavyopiga pasi na Yanga wanavyocheza, wanavyopiga pasi hususan kwenye dimba la Mkapa, ni wazi kabisa kwamba Yanga atakwenda kuibuka na ushindi mzuri, ushindi mnono wa mabao, na tutakuwa tumejihakikishia kuweza tutakuwa tumefuzu hatua ya robo finali michuano ya Afrika. Lakini pia hata hapo tutakuwa tumefuzu, ila sisi akili yetu haitakuwa kufuzu tena. Ni lazima tutapambana mchezo wetu wa mwisho dhidi ya TP Englebert Mazembe ili kuweza kuongoza lile kundi, tupate unafuu au advantage ile ya kwenda kuanzia ugenini kwenye robo finali, alafu tuje tumalizie nyumbani. Ni wazi tunaweza kabisa. Ila kwenye upande wa NBC mimi nafikiri ligi itakuwa imekwisha hii. Ligi imekwisha. Sioni mpinzani wa kuweza kumzuia Yanga na simuoni Simba akiweza kushinda michezo yote iliyobaki. Ni timu ambayo inacheza kawaida, ni timu ina wachezaji dhaifu, sijajua kwa sababu gani. Ila mimi kwangu mimi najua ni timu ya kawaida. Mchezaji anayemtegemea Simba, Clatous Chota Chama, nilizungumza awali. Mimi sijawahi kumbeza Chama. Mimi ni shabiki wa Chama kweli kweli, lakini Chama ameshuka kiwango kulingana na umri wake. Na Chama, hata kocha wa Zambia timu ya taifa amemuona Chama kama Chama ameshuka kiwango, hajamuita kwenye kikosi cha timu ya taifa, amemuita Kennedy Musonda.
Sawa.
Yeah.
Makame, nikushukuru sana kwa wakati wako, nimefurahi.
Poa poa.
Huyo ni CMJR, tumetamatisha ushindi kwa Young Africans goli 3-1 hapa ni Chamazi, Dar es Salaam.